Nilisema ukiwa una maarifa unaishangilia Yanga, hamna tabu. Ukiwa una, yani wewe hata kama baba yako Simba na jezi kakuvisha unaenda Yanga mwenyewe kwa sababu ni mpango wa Mungu. Ukiwa nayo maarifa sawa sawa, baba yako Yanga sijui nani Yanga, utajiona unakuja Simba mwenyewe. Yani hakuna sehemu inakulazimisha, wala Mungu ndo ametaka. Sasa nikwambie, hawa wanaopigwa, wanaothubutu kutaka kusema kweli, hawa wanaonekana alau kidogo katika ule ujinga wanaanza kuzinduka. Na wapigaji hao ni hawa ambao tunasema walikaririshwa kuimba nyimbo ambazo hazikuwa nyimbo zao, zilikuwa na wenyewe. Badala yake nyimbo inaanza kuwatoka taratibu, wanashindwa kuhendo wakati. Na mimi nilisema imefikia wakati jamaa kama nawaonea huruma, yani kitokee chochote, na ushauri wa mwisho nitawapa.
Lakini hawakuyazoea haya kaka.
Nini?
Kwa miaka
Huu mchezo wa mpira wao waliutengeneza katika minadhiri ya kuhonga. Huu mchezo wa mpira kuna muda upishe ufanye kazi. Si utakuwa umeonga sana unastukiwa. Waamuzi watakufeva sana unastukiwa. Sasa upishe ucheze. Yaani saizi unataka ukae nafasi yake. Wasituambie wakuzoea, kwani Yanga wamezoea kuiona inashinda. Kuna muda ilishindwa. Ndio muda ambao ilipisha mchezo wa mpira ufanye haki. Ndio muda huu sasa wakae wakumbuke walichokuwa wanakisema. Kwani mbona hawajaharibikiwa bado mapema? Watuulize, si tuwape ushauri. Kwani Jafeti wewe si wape hata namba zangu za simu? Viongozi wa Yanga kwenye ligi hii ambayo tunayo wamejambisha mara mbili juu ya makocha. Viongozi wa Yanga wanaongoza timu mbili katika ligi yetu. Timu ya kwanza wanaongoza Yanga Afrika yenyewe, timu ya pili wanaongoza Singida Black Star. Yaani mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Yanga ndio mlezi na mwenye timu ya Singida Black Star. Singida hawajasimamisha mwalimu?
wamesimamisha.
Wamesimamisha. Haya, nikuhoji wewe Jafet, niachane na Singida. Sababu yani una beki Kennedy Juma unataka uongoze ligi au?
Hawajapata matokeo wanakwambia wao kwa mujibu
Yani una beki Kennedy Juma ambao Simba walimsafisha hafai kuwepo kwa sasa, unataka uongoze ligi?
waliongoza kwa mechi kadhaa.
Yanga hawajui wanachokitaka bwana. Jamani, engineer jitathmini bwana. Wale wana Yanga wanaolia wale wanachanga mia mia kununua vijezi. Ni wale nawaonea huruma, kwa sababu najua hawana maarifa, wanaendaga tu nyuma mbele, mbele nyuma. Sisi ndo tunawatunza Yanga na kuwasaidia vitu vingi. Wananunua vijezi wale, mmewatolea vipi juzi? Basi kuwa na adabu hata kidogo. Nikisema adabu sio neno la matusi. Waheshimishe. Ungewaachia Gamondi jana wasingelia. Gamondi alikuwa na uwezo wa kucheza mchezo na makundi, ingawaje mimi hata Gamondi nilimtabiria anaweza kushika hata nafasi ya tatu katika kundi, alau sikumweka chini kabisa. Mpe timu ilimhitaji Gamondi. Mimi nikae niseme brother, wasitudanganye kwa sababu Gamondi hayupo. Walete hoja ya engineer. Engineer alete hoja. Amemwacha kwa sababu gani mwalimu? Ikiwa hoja ya msingi, mimi natafuta laki nampelekea engineer. Taomba hata ndugu zangu wanipe kama nitakuwa sina siku hiyo. Na hana hoja ya msingi, anaweza kusimama akasema hii ndio ilikuwa hoja ya msingi ya kumuondoa Gamondi, haipo isipokuwa ni ujinga.
Mwana wa mfalme aliyetoka Azam Complex, lakini mambo yamekuwa ni dhaifu hali kwa upande wa Young Africans. Tatizo hasa ni nini kwa striker ambaye Young Africans walizani pengine labda ule mzimu wa Mayele sasa unaweza ukafutwa na mwana wa mfalme
Natumia mfano huu. Wasafi waliwahi kumpigia simu chief scout wa Simba. Unachukua mshahara wa Simba, na nilikwambia siku moja kuendesha kuwa na chief scout. Ukisikia chief mimi na maana yake wako wengine. Yaani huwezi kuwa chief kama utakuwa huko peke yako. Chini yako utakuwa na wengine.
na watu wengine.
Chief scout anaweza kuleta bajeti, anataka kwenda Kongo kufanya survey ya wachezaji kwa sababu yeye naye ni mwalimu. Si utampa bajeti ya kwenda Kongo, anakwenda na timu ya watu wanne. Ni matumizi makubwa kabisa. Simba wakawa wanagharamia, wanataka kwenda kisasa zaidi, tutaweka kwenye mapato na matumizi ya Simba. Chief Scout analeta ripoti, kesho ripoti anayo engineer Hersi Said. Engineer akumsajili Stephane Aziz Ki kwa mahitaji yake, kwa mujibu wa Chief Scout alimpendekeza kwenda Simba. Akumsajili Pacome kwa maana alimuona hakuwa na uwezo, engineer uwezo wa kuona hayo hana. Yako mambo yake anaweza kufanya. Wadanganya wana Yanga na vitu vingine. Hivi vitu sio level yake. Lakini kulikuwa na watu wanampa taarifa hizi mapema. Hakumripoti Yao Yao Kouassi, soma neno yangu. Yaani wewe utakayochukia kayafuatilia, najibu Chief Scout watu waliopendekeza kuja Simba. Tukawaona wamekwenda Jangwani. Wakati mwenye mali yake sasa anarudi na ndoo wenye Simba yao kina Dewji. Simba ya kina Dewji, hii si wengine tuache tushangilie. Na usiumie, Simba ni ya kina Dewji kweli. Na rekodi kubwa zote wameweka wao.
Akaondoa huu kiritimba. Ndio mwanzo tulipoanza kutimuana, umeona awamu hii. Akaambiwa za chief scout ripoti utaletea Dubai. Kama mwana Simba hujui mimi ndo nakupa, chukua. Ripoti zote za wachezaji hao waliosajiliwa zote zimetokea Dubai. Maana yake uweredi wa viongozi wa Yanga ulianza kufa kutafuta kina Dube kwa sababu haitoki taarifa ya kukwambia Simba wanamtaka nani, na ikitoka wamesajili. Katafute mitandao yako ya kijamii, ilikuwa itaonekana Nauma siku ya tatu Simba wamempa jezi na wamemtangaza. Hatukuacha mwanya hata mmoja, na hawajawahi kujua mchezaji mzuri hata kwa bahati mbaya. Na ndio maana wachezaji wazuri kwao ni wale waliotukana kutoka timu pinzani na wakawarudisha. Tumeelewana shekhe? Chama hafai, Kiwete mfupi, Babu wakamvuta, Dube alikuwa hafai akiwa Azam wakamvuta, Baleke sio mchezaji, Simba hawezi kuwa mabingwa wakamvuta. Kwa nini waliendelea kuweweseka kutafuta watu? Mlomtegemea ataita wachezaji ili mpewe taarifa hazitoki tena.
Kwa ile minong'ono ya kwamba maskauti wazuri wa Young Africans wanatoka Simba Sports
Na ndio walikuwa wakimtumia chief scout huyu. Na walikuwa wakimtumiaje? Waliweka vibaraka ambao ripoti zilikuwa zikija, kwa sababu ripoti zilikuwa inaletwa katika bodi ambayo ina watu wa Simba by Mohamed. Hapa ndipo ilipokuwa inatokea taarifa. Hapa katika bodi hapa ndipo ilikuwa inatoka taarifa kumfikia engineer. Ndio maana tulikuwa tunashangaa tukisema tu kesho huyu jamaa anachukua ndege haraka haraka kafika yale maeneo, dakika mbili atueleweke. Na sisi tumekuwa na tabia ya kususa, tulikuwa tuendi kushindana nao. Sasa hawasemi ambao wanasema ili mpate wachezaji. Ndio unaona vibweka vya huo usajili waliofanya Yanga vile ni vibweka kaka, tena vikubwa.
kwa msimu huu.
Ndio sasa turudi kwa Dube kitaalamu, hebu twende. Kwani ulishawishika kumchukua Dube Yanga? Alikupa matokeo gani akiwa Azam ulikuwa unayahitaji Yanga? Ni ipi? Dube aliwahi kuwa mtu wa pili katika mfungaji bora? Aliwahi?
Hapana.
Hakuwa mtu wa pili. Dube alikuwa Azam, si ndio? Angalia faida hivi vilabu vidogo. Tunamchukua Kibu Denis sisi, nadhani alikuwa na goli kati ya 9 10 na kuendelea akiwa Mbeya City.
Mbeya.
Alistruggle kupata goli hizo akiwa Simba. Kwa nini alipata akiwa Mbeya? Nani anaenda kuikamia Mbeya City? Wote tutakayekuja kwa Mbeya City tutaidharau. Hatuwezi kwenda kukamia Mbeya City. Maana yake ulicheza timu ambayo ulikuwa huru. Unaletwa timu ambayo sasa unakabwa. Yaani inacheza Yanga isifunge Yanga, lakini striker ndo wewe Dube. Macho mawili ya central back anayekukaba Dube, alipokukaba Azam hakukuangalia hivyo, alikuangalia kama mchezaji dhaifu. Umeshindwa ukiwa Azam kuwa nafasi ya pili. Kama Azam ndio tatizo, Faisali ameshindana na Stefani akiwa timu gani?
Azam.
Ambao Dube umepita. Huna cha kuwapa Yanga, Yanga waliweweseka tu. Na cha muhimu Dube atoke akaombe msamaha Azam kwa sababu maustadhi wako wengi. Na pia wa pili atoke Hamisa Mobeto awaombe msamaha taifa la Burkina Faso kwa bemendea mtoto wao na Yanga Afrika. Anapiga kishuti kama kitu gani bwana? Aziz Ki kishuti. Mwanamume alikuwa akitenga mpira hivi, mimi nafumba macho. Jana anapiga vishuti jamani.
Yaani unaona amebemendwa.
Mimi kwa najua mtoto tu anayebemendwa, kumbe bwana uwezekano wa kulibemenda hata jitu kubwa upo. Atoke na Burkina Faso kama watakuwa wanasikia hii, wamwambie Hamisa atoke waombe msamaha Burkina Faso. Amefanya kitu kibaya sana katika ile taifa. Ila faida kwa Simba sasa hivi usiseme. Kwa hiyo
Miongoni mwa wale ambao mlisema ni majasusi mmepandikiza ndo hao wanawalipa hivi
na hata engineer ni jasusi na Yanga muda wote wanamkataa. Maneno haya alisema Faisal Salim. Mimi nitawakumbusha mpira tu. Yaani atakayechukia mwache achukie. Faisal akiwa studio anaulizwa sababu za kuondoka Yanga, akasema mimi kurudi Yanga labda aondoke engineer, ni mtu mbaya sana. Na engineer ni mhalifu, anatakiwa akamatwe ashtakiwe. Sababu alimsainisha Faisal kwa lugha ya Kiingereza. Faisal kama mimi hatujui Kiingereza, ni watu wa kuungaunga. Akampa miula mitatu baada ya miwili, wakati Faisal anataka miaka mingapi?
miwili.
Na ukatumika wizi mkubwa na ubatilifu. Ndio maana hata ile kero yule mama aliposema wale waliogopa kwa sababu TCRS zilikuwepo taarifa za simu kati ya Faisal na hawa, walijua mama anaweza kupata kiurahisi, hawakumwachia kwa kupenda. Injinia ni mhalifu ambaye nenda akamtafute Bangala muulize Bangala injinia yukoje, atakwambia yule ni mtu wa ajabu kweli kweli. Hakuna weledi katika Yanga brother, isipokuwa weledi uliokoko katika Yanga ni mmoja tu, ni kutumia viongozi wa serikali kuwasaidia katika mambo yao. Na ndio maana hata mkuu wa mkoa yule wa hovyo tu amesimama akafanya vitu vya ajabu katika mpira. Umekuja kwenye dunia yetu, andaa polisi uje kutukamata, umefanya vitu vya hovyo kabisa. Tena anachekesha, ni mtu anatia aibu. Sasa
Uhalifu wake kwa nini unadiriki kusema kwamba ni mhalifu?
nikumbushe wa pili, yeye ni wa kwanza, nikumbushe na wa pili ili usionekane kuwa ni mhalifu. Chukua tukio lake alilolifanya. Haya, muda wako, nikumbushe mwingine nani? Umefanya peke yako brother, ni uhalifu. Wenzio wanafanya kwa sura nyingine kabisa.
Wanafanya kwa taswira nyingine kabisa. Alafu bahati mbaya nyuma yako umevaa nembo gani? Hivi mimi nitoke saizi napita Jangwani pale, alafu ghafla inaonekana tetemeko, yani jengo la Yanga limelipuka, kapita Sefu hajarusha bomu. Na kamatwa kwanza, nitajibu baadaye. Wewe ni shabiki mzuri wa Yanga, umeenda kufanya utumbo, huwezi kuzuia watoto wa Simba. Nilikwambia Jafet mara ya mwisho tuko hapa nikasema ukiwatazama Simba utayari wao katika idara zake tatu, yani ili uwazuie mwamuzi ahusike au ufanye kitu chingine chochote, lakini kiwe tofauti na mpira, tuelewane, ambacho kitaathiri wachezaji wake, kwa sababu mpira unachezwa na hiko kitu ambacho Simba wanacho kwa sasa ni viwili kiualimu, vingine vyote mbwembwe. Utayari wa akili na mwili, wachezaji wa Simba wako tayari vibaya sana.
Kulewa sifa ambazo hazina mantiki ya kujenga kwa kivuli cha kuficha yale ambayo yapo na yanazungumzwa na wale wasionufaika na uongozi, athari zake ndo kama hizi zinazoonekana kwa hivi sasa.
Na tumekuwa hivyo mara kadhaa Jafeti. Mimi naambulia matusi naona yasikia, lakini siambulii matusi pale ambapo nitakuwa naizungumzia vizuri Yanga. Nadhani nitaambulia matusi pale ambapo naikosoa Yanga, na kwa bahati mbaya au nzuri, maarifa yanasema anayekukosoa ndo anakujengea. Sasa fata hichi ambacho anakosoa, ila huyu mkosoaji isiwe basi kila leo tu anakosoa, akumbushe na jema ambalo unalo, tutamuita mkosoaji. Yanga wamepewa sifa kadhaa ambazo hawana. Kuna siku nilikwambia Yanga sio timu kubwa kwa namba ya umri, alright. Ukubwa kwa maana ya legend, yani matukio yako Yanga sio, nakataa, sio. Ila inajitengeneza kwenda kuwa kubwa. Automatic Simba ni timu kubwa na imejitengeneza miaka hii minne iliyopita. Na hata ilipokuwa inakosa matokeo katika ligi ya ndani, iliweza kutengeneza matokeo katika mashindano ya kimataifa, kujibakisha katika idara ambayo wameamua wao kukaa. Si kweli Yanga haijasogea. Na viongozi hawa wakameza sifa ambazo nyingine walikuwa hawana, wakakubali kuwa nazo. Yaani hapa katikati vyombo vilimtaja injinia kama mtu ambaye katika soka la Tanzania amefanya kitu kikubwa sana. Ulikuwa ukitafuta hicho kitu kikubwa unaiona fainali ya Federation. Tumeelewana brother? Ikampa ukubwa ambao hana. Ukiniambia Yanga alionekana mkubwa sana kwa kubeba ligi kuu, hapana. Yanga si amewahi kubeba ligi kuu hata wakati injinia hayupo. Kuqualify hapa kuja kucheza makundi na robo finali ndicho ambacho kilifanywa kwake, lakini kwa uthamani huu huu Simba si amefanya, wa Simba ukaonekana hauna maana tena, akiwa kila wakati, yani Simba kila wakati alikuwa akigusa makundi kwenda hatua ya robo finali ilikuwa ni faradhi kwake, ili alikubebwa likaonekana kama halina maana. Sasa hichi ndio kinachotokea, wamepeleka sifa kwa watu ambao hawakuwa nazo. Sasa hizi sifa zinataka kurudi maeneo yake. Kanuni ya sifa bwana ni kama mafuta, wewe yamwage tu katika maji, yamwage tu, lakini kuna siku utayakuta, utajua hayo ndo mafuta ambayo.